Yes.
Awinja amepata tomboy pale hivi na nini?
Katomboy. Eh.
Hadi amesema this huyu ni wangu wa kudumu pale hivi Ben 10 pale.
Wanaitwa Ben 10. Aha. Aha. Ako sawa.
Na imeleta maneno mingi. No, unajua ukicheki ninasemaje value ya msee ama ukicheki principles za msee na nini, anapata anafanya contrary to what you think their principles are, uko like this is a letdown because wase wengi wamejam pale hivi na nini, wamesema we wa e because pale hivi was sometime 2 weeks ago pale hivi alikuwa pale wamepiga picha pale hivi na nini, akasema ni wangu wa kudumu na nini pale hivi With all the motivation that she always gives na nini, and you're like, okay, I don't know what is your take on that.
Aha. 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 Me, I don't have any problem kwa sababu at the end of the day love is love, especially kama umeshapenda ushapenda.
Aha.
You get, na unakutanga a lot of the time unakuta hata tunapeana brand.
Mimi sina shida wewe.
So no, umeangalia hapa sana mpaka nashindwa.
Unajua nashangaa.
So wewe tuendelee.
Siulize kwanza. Nashangaa ulikuwa umesema ukuli tena.
Nini? Si ni mandazi nimesema siku nyingi. So unakuta maamre.
Maamri, maamri, maamri.
Maamre.
Utacha ugeto.
So unakuta at the end of the day when you love, you love, kwa sababu at the end of the day unakuta at
Is that true love?
the end of the day hao ndo wanajua.
At the end of the day, is that true love? Au ndo unajua?
Yes, hao ndo wanajua kwa sababu we cannot measure true love na sisi ni hao ndo wana measure kwa sababu
Or is that a contract marriage?
acha nikwambie one thing people don't understand, na nowadays imekuja place ya especially ukiangalia millennials na Gen Z, inakuwa all about transaction and get what will I get, kwa sababu mtu kama wenyewe ukiangalia age imeenda, unaget, unaona huyu ni ile place ya atakana tulia kule pesa yake polepole, unaget. Kuna tu certain age unaangalia, kama sitaki kukuza wengine, but unaangalia tuko na tu watu wengine, unaangalia the age bracket, unakuta huyu msee saa hii unaona kama huyu msee Awinja saa hii hawezi pata mtu hii, unaget, my own opinion, you get ile point ameona, people nimefika, si labda kuna watu hii already au nishamaliza, mimi hata nikule raha, unaget, ni take care of myself, unaget, kama hiyo nipate Ben 10 bora mimi mi bora mimi nampea do ako sawa, yeye anapata.
Si amechokozi. Yes. Aha. I think anipate kinataka.
So at the end of the day it's all about transaction.
I think hapo sasa ndio tukirudi pale nyuma ulikuwa unasikia mzae wa 60 years pale hivi anasema acha nizae kamoja kwa duka acha na keep company.
True.
Ati umeelewa? Acha nizae kamoja pale hivi kakumtumanga kwa duka pale hivi unapata kwa anamkeep this company pale hivi. I think kutoka tuanze tuache kuzaa kamoja kakutuma kwa duka. Hapo ndo tulianza kuingia kwa Ben 10.
But at the end of the day wakipendana, kwa sababu unakuta, I don't know why unakutanga hiyo hizi marriage za millennials na Gen Z ama millennials na Ben 10, let me use Ben 10 kwa sababu iko comparison, unakutanga inadumu.
Eh? Zinawaka.
Unaget? Mi kwangu nimeona ile imetoka kwa social media, so sijui kama watu kama Baana hawako sawa, Guardian Angel wako sawa, unaget.
Sema tu bahati. Sema tu baha. Sema Guardian Angel pale hivi. Wataje wote. Sasa hizi ya vijana wameamua kujoin.
Sasa kuna huyo mwingine anaitwa huyo alikuwanga presenter
Nani? Nani?
no presenter
K24. Pia yeye.
pia yeye, unaget, na sasa yuko na mtu hii, so unakuta ni vitu za wanaona.
Aha. Hao ndo that is the first couple nimeona wako na mtoi. Hao wengine wote. Guardian alisema hataki mtoto.
Sema hataki.
Huyu mwingine pia Baha huku bado amechanganyikiwa huku. Pia sidhani kama wengine anataka mtoto. So ukiingia that relationship unajua tu hakuna cha mtoto.
Okay. So lazima Ben 10 atafute mwingine.
Haizi tafuta kama kina Baha tafuta wengine.
So unajua ukiangalia mahali, ukiangalia I don't know, but unaweza kutaka mtu kama but unakuta wasee, unakuta wasee sasa, kwa sababu unaangalia unaona hapa ni tricky sana kwa sababu
So that is so inamaanisha unaamua ku sacrifice lineage yako juu ya mali. Sasa
Hata at the end of the day, hata si sacrifice, hao wasee ni wajanja. Kabente yako na msee huko kadem na chapter ya ball na mtoi
mimi nakwambia sana kwamba mimi nakwambia hakuna watu wabaya bro, acha nikwambie, unacheki kati ya sugar mummy na sugar daddy, the worst ni sugar mummy because wale wako na ile wivu wivu wivu.
kutoka hiyo sako.
Akiweza pata na cheat. Wewe ulikwambia juzi kuna mtu alitupiwa guru bag na nguo mbili akaambiwa toka.
Akaambia atoke.
Hivyo.
Unanyang'anya tu hati hiyo boxer yangu ndio nilikubuyia. You think unakaa afadhali sugar daddy pale hivi anaweza kuachia vitu, lakini sugar mummies ukicompare tu, sugar mummies, they can even kill you because unajua wivu ya dem ni on the next level, na those are the sugar mummies, yeah. Mmoja pale hivi amejisahau, amekuwa mama, ni vibaya unakula kwa hiyo nyumba. Oh, unavunja vunja sahani, umesahau ni bwana yake. You see such a thing.
But at the end of the day, if people agree na wana wako sawa, but at the end of the day unakutanga one of them wao wanakuja kuregret, na most of them wanakuwa mapenzi.
Obvious, kwa sababu unajua huyu ame waste youthful yake, youthfulness yake, kila kitu na ni basi hapa anakaa kujiangalia pale mbele, kuja kujiestablish.
Yes, that time inaenda. Na anytime anaweza pata another Ben 10.
Basi unakuwa replace.
So unajua wewe jua tu one day utaachiliwa.
Mbaya sana. Mbaya sana.
But unakuta imekuwa trend na which is not good, kwa sababu in the next years to come hatutakuwa na generation.
Sio hiyo sasa, yes. Zine uenda tukikata everything.
Hatutakuwa na generation.
Everything.